Wametengenezea nini, lakini kwa tabia, kwa utendaji wa kazi, kila kitu yuko vizuri yani.
Yuko vizuri yani. Mm.
Kwa hiyo kama mnampa ajira nyinyi wenyewe tu, lakini mwenyewe kaondoka, lakini bado nahitaji uwepo wake. Baridi, napigiwa simu sasa kwenye kampuni nyingine. Si umenisoma vizuri?
Mm.
Napigiwa simu niende kwenye kampuni nyingine. Section ile ile kuka jikoni, baridi baridi. Sasa siku hiyo mimi nafuatilia hela zangu huku, Kaona mwanangu Isaac Daily, namwambia mwanangu Zakaria Daily, namwambia oya, vipi mwanangu dude yetu?
Mm.
Dude mwanangu kama kawaida, yani pale alitoi mtu yote lipo. Sasa nikamwambia askari wangu, sikiliza. Hapo tutafute mtu, ila huyo mtu tukimpata tumueleze hali halisi dude jinsi ilivyo. Afu yeye sasa ndo yani siku tunalitoa hapo tu. Hapo hapo tunamkabidhi, yeye anaenda kufa nalo yeye mwenyewe. Ila tumtafute mtu wa mbali ambaye tunajua kabisa, yani yeye ajue sisi tumekutana mazingira ya pale tu, kwa hatuonani tena. Mimi ninakwenda kama mpita njia, kwa sababu wewe upo pale kila siku, wewe haitakiwi uhusike kwenye biashara hiyo. Kwa hiyo wewe nitafutie mtu tu basi. Kwa hiyo mtu huyo unamtafuta vipi? Mwambie bwana, wewe kuna mteja anakujaga hapa ana simu aina fulani fulani, sema ile simu bwana, ina iCloud hivi hivi hivyo hivi. Yaani mimi iko kwenye mazingira hapo. Kama unainua mwenyewe utajua ufanye vipi basi, lakini ina msala huo. Poa poa. Kuna janki mmoja wa kipopo akawa kaingia tamaa, anataka yule mbala. Kaambiwa tu mbala la moto hivi hivi baridi. Akafika ile simu ya Mwamba, akaanza kutoa bei gani? Mwamba akaanza kutoa 12,000 ile simu. 12,000 ilikuwepo S22 Ultra. S22 Ultra. Nakumbuka, nimeshakumbuka. S22 Ultra. Mwamba yeye kikilikakaa, mimi nikawa namwambia bwana yeye toa shilingi 15, kikilikakaa mwanangu, wewe mimi nakugia shilingi 12. 12,000 nikamwambia mwanangu 12 baridi. 12 yani hapo yeye mimi nitajua mwenyewe nitafanya nalo vipi, wewe chochote mimi niachie mimi. Sasa yule bingwa nikaona kwa sababu mwenyewe ndo simjui, yani jui simjui, huyu tunamalizana naye hapo, nakuja kumkataa kinoma noma. Hata akisema yeye ndo anitafute na mpira nini, nakuja kumkataa kinoma noma. Ndio siku hiyo nimempigia simu, basi poa njoo. Oh, yule mteja bwana kaja. Yule mwanangu Zakaria kampigia simu, yule mteja anayekujaga na yule tambo bwana kaja, yupo hapa, njoo. Yule Mnigeria kaja pale. Sasa mimi nilipofika pale yani akaniambia wewe mwanangu, yule mwamba yupo pale kwenye kefu pale. Sasa ngoja nimshtue basi hapa. Sasa wewe kalifukue pale, nenda pale pale, utaikalia reli kama hivi, utakuwa unachimbua hapa kimabonye, asikuone mtu yote, itoe kisailensa yani ile, si unajua zile kabla hata treni hazijatokea, afu ukishaitoa na nini? Utaitoa kisailensa afu utakuja nao, unakuja hapa hapa, yani hapa hapa, usiende na mbali sana, wala msiende dukani, biashara mnafanyia hapa hapa. Msitoke mbali na hapa. Baridi baridi. Sasa mimi nikachukua kile kisimu, nikawa nimekichukua kisimu cha Zakaria na kisimu changu kidogo kidogo, vyote viwili nikawa niko navyo mimi. Akawa akipiga huko kwa Zakaria napokea, akipiga huko kwangu napokea. Baadaye nikamwambia njoo mwanangu, nipo chini hapa, nimechili hapa chini ya reli hapa, nimepumzika. Akaja hadi pale tulipokaa pale. Nilipokaa mimi, nimeikalia reli hivi. Nikamwambia sasa mwanangu, mzigo huu hapa. Kuliona nini dude, si unajua lina password na nini. Bala la kibabe bwana, si ndio kulishika kuliangalia mara kusha kusha. Si unajua dude linajipiga piga picha. Unaona? Dude linajipiga picha zake mwanangu. Kalishika vibaya hadi inampiga picha yani. Mix and flash unajua zile. Mimi nikaona likwepa kwepa, si unajua najua midude kama ile ni hatari, najua vizuri, kwa hiyo niko makini. Mwanangu, nikamwambia lina mbwembwe tu hilo. Linanipiga picha ndio hivyo mwanangu. Sasa unasema utaliflash, maliza basi hapo tuokoe mambo yasiwe mengi. Kweli mwanangu yeye naona limezama mfukoni mwanangu, kisu kimoja 12. 12,000 yenye. Basi poa, haina noma mwanangu, kalitia mfukoni. Kulitia mfukoni anaondoka. Mimi namuita mwanangu Zakaria, oya njoo mwanangu askari wangu. Mwanangu bwana mtu mwenyewe bwana analialia kishenzi yule mwanao rafiki yangu. Mimi nimeongea naye mwanangu ile shilingi 15 askari wangu anakuja hapa ananitia 10,000. Sasa 10,000 mwanangu inakuwa vipi rafiki yangu? Alafu mwenyewe simu unaona mlolongo mwanangu, tumechezea marungu unajua kwa mpala hii rafiki yangu. Mpaka leo mwenyewe unaona mazingira. Sasa tunafanyaje? Sema nini mwanangu? Hamna, ile silaha kwako mwanangu, wewe kibingwa tu yani mimi utanigia tu hela ulinzi tu pale. Najua lingepotea nini mimi baridi tu lingejulikana tu. Kwa sababu unaona watu wamelifuata mpaka huko. Kwa hiyo lingepotea kweli ingejulikana tu limepotea kweli, na wala wewe usingeniletea ujanja.
Na mimi nilikuwa najua huwezi kuniletea ujanja tu kutokana na mazingira yenyewe ya ile dude yenyewe naliona sio la kuuzika, maiti imeng'ang'ania shei.
Mm.
Kwa hiyo mimi mwenyewe ndio maana nikakuamini kicha yangu, nikajua pale haliwezi kutoka na huwezi kumuuzia mtu yoyote. Na wewe mwenyewe kama unabisha mwanangu Zakaria huyu hapo, huo msala, yani hapa atakuja kumtafuta aliyemuibia, na usinihitaji kama mimi namjua. Yule janki anakujaga tu hapo kuvutavuta. Mwambie hivyo hivyo. Kweli. He, namgia kisimu chake sasa Zakaria, nampa na buku mbili, nampa 2000, mimi nabaki na 8,000. Naambia mwanangu, sema hapa nakupa tu kibingwa kutokana na wewe mwanangu, afu wewe umekaa nao muda mrefu, afu umekaza yani ukutaka mambo yawe mengi wala ukutaka kufunuliwa siri bwana, wao sijui kaja nalo hapa kapigia pale, bali umevaa saluti. Hiyo ndio roho nzuri inayotakiwa mwanangu. Kula miwili hapa. Nikamtia buku mbili, mimi nikabaki na 8,000. Nikamwambia bali sasa kazi nyingine inayokuja yule wewe si unamjua, lakini yule wewe mimi mwambie yule alioniuzia anakujaga tu hapa, simjui amjui, yani wewe nikatae chochote kitakachokuja atakuja yule dude yule atakuja kuisha nalo huyu baridi. Na huwa anamaliza kumwambia hivyo Zakaria tu, tunaondoka pale, namgia simu yake nini mwanangu, mimi natoka zangu pale narudi hoteli. Siku hiyo naambia nimerudi na ile 8,000, naambia baby
8,000 10,000 sasa ishakuwa 10,000.
8,000 si yule ali yule alitoa 12 afu nikaibania 2,000, ishakuwa 10,000, 10,000.
Yule alitoa 12,000. Eh, 2,000.
Narudi pale ndani sasa na shilingi 10 pale, namwambia Kendi, umeona ile pale simu iliyotaka kunitoa roho? Kuna boya leo kajikanyaga. Sema yule boya kajikanyaga. Anaenda jela sasa. Yeye ndo anakuja kwenda jela na adhabu zile zitakazokuja kumkuta au anaenda kuja simu yeye inaenda kumpeleka jela. Kakubali vipi? Ndo naambia sasa. Hapo yupo mzungu kakaa pembeni na yeye. Naambia ile simu bwana, mimi nimemtupia tu Nigeria hapa yenyewe, yani sijui sasa huko nyuma itakuwaje, kwa sababu yule dude aliflashiki afu na linapiga picha, yani anang'oka nalo straight ile. Sijui umenielewa, anang'oka nalo straight na utakuja kuniambia ni siku hizi hizi mbili tatu soon tu, kama akiendelea kulitafuta tambo lake yule mwamba. Na kweli sijamaliza oa wiki mbili tatu siku hiyo eti napigiwa simu, Mr.
Mm.
Taizi, sorry bwana. Sorry bwana, nakuhitaji uje ofisini kesho. Nani? Ya, njoo kesho, mimi captain fulani, njoo kesho kazini. Huku mimi nisha apply kazi sehemu nyingine, si unajua zile. Na nasubiri interview kule nipigie simu, naona simu yake yule bingwa ananiita. Naona baridi. Namwambia Kendi, unaona simu hii? Ananiita huyu, kuna kitu. Naitwa kesho nirudi kazini, kuna mazungumzo. Poa poa. Usiende waniachana na. Kaambia a. Kendi ananiambia nisiende. Niachane naye.
Mzungu anakwambia nenda.
Mzungu ananiambia nenda, yeye alikuwa anataka nirudi kazini pale. Kwa nini? Sasa siende kwa nini? Yule anahisi atakuwa anamuita, wao wanabishana. Nahisi atakuwa anamuita tu labda amrudishe kazini. Mimi nikawa nasema ningekuwa najua huku nilipoanza kazi huku ambapo ninasubiri ni interview, ningekuwa najua nitakuwa nalipwa bei gani, ningeendelea na huyu huku. Sema ngoja nitasikilizia huku kama vipi huku mimi bwana leo siendi. Bwana yani oya, yani mavumba nimeweza kumsikiliza yule pale Kenya. Lakini ningesema niende pale nilikuwepo naenda afu nakutana na niliyemuuzia. Sijui umenisoma vizuri?
Mm.
Ndiko naenda nakutana na niliyemuuzia yule mpopo sasa, afu ndo ananiambia mimi kaniuzia huyo hapo nilikuwa naenda kumbuka. Sijui umenisoma vizuri? Asubuhi napigiwa simu tena. Bwana wewe nikwambie uje, nikamwambia kwani tatizo nini eh? Wewe si umeniambia umeshanifukuza mimi kazi, sasa noma ni unaisha nini? Fanya mambo yako, mimi nishapata kazi sehemu nyingine. Na mimi naongea shit tena. Si unajua zile. Tena tusumbuane bwana, niko busy na kazi. Off off, nikabadilisha na line kabisa. Sasa akawa anasumbuliwa Uche. Mimi bwana sijui bwana Uche huyu jamaa wako, huyu jamaa toka alipotoka jela ulivyompeleka polisi tu siku ile na kazi basi tena pale kashindwa tena kulipa kodi, kaondoka zake, sijui hata yuko wapi. Sasa Uche bahati nzuri hawajatoka kumfuatilia kwenda anapokaa, wangenipata na mimi, unajua tunakaa hoteli moja.
Mm.
Basi Yeye akawa tena anaona yule alivyopewa majibu yale pale, alivyotoka kituoni tu siku ile, na pale tena kashindwa tena kulipa, kwa ndio hivyo tena. Basi. Na mimi pale majibu yangu kwenye simu na nini nikamwambia hivyo. Kwa ina maana siku ile ningeenda tu, ningeenda kule yule ningekutana na yule Mnigeria ndo angesema bwana, mimi aliniuzia huyo, mambo ingekuwa mengi tena, mambo ingekutafa nimeumbuka. Si unajua zile nikawa nimevaa. Sasa ndo nikamwambia bwana, okay, ndio ulikuwa unasema niende. Sasa umeona Ucha ananiambia bwana kuna jamaa pale ilikuja pale mixer pingu, kumbe ndo limekamatwa na hiyo simu. Wakati mimi nafanya naye biashara si yeye hakuwepo, ndo Ucha ananiambia yule jamaa alivyokuwa yeye. Alafu sasa ni ndugu yangu sasa. Kabila moja huko na sisi kutoka huko kwetu. Umeona bwana, ngoja kidogo tuweze kuona.
Haya jamaa, napoza kwa kidogo, lakini msisahau pia kusubscribe channel yetu ya YouTube na pia msisahau kututembelea kwenye channel yetu ya TikTok kwa jina lile la Bab Seif, na watu wa TikTok msije mkasahau kututembelea kwenye akaunti yetu ya YouTube, jina ni Bab Seif pia. Tunaendelea kusisitiza wadau kwamba tuweze kuchanga kwa ajili ya dada yetu kuja kupiga story, ambaye dada anatoka mkoa wa Mwanza Sengerema. Dada na story nzuri, story ya maisha yake aliyopitia, lakini hana nauli ya kuja Dar es Salaam ili kuja kunifuata mimi kutoa story. Kwa hiyo na mimi naleta pendekezo kwa wadau ambao mbalimbali ambao mnasikia story zetu za maisha ughaibuni ili kuweza kumchangia dada yetu aje Dar es Salaam ili kuja kutupiga story ya maisha yake aliyopitia, ili kuwafundisha wa mama wengine, wasichana wengine, kwa sababu kuna vitimbi mbalimbali vya mama mzazi, vya bibi, vya mume, za marafiki. Kwa hiyo viko vitimbi mbalimbali ambavyo dada yetu amevipitia katika maisha yake. Kuweza kusikiliza story ya dada, wallahi utatoka na machozi kabisa, utatoka na machozi. Kwa story ni nzuri sana. Kwa hiyo tunaomba wadau muweze kutuchangia nauli ya dada yetu kuja Dar es Salaam, pakufikia atafikia hata hapa nyumbani kwangu kwa muda ambao tutakuwa tunarekodi mpaka atapomaliza. Kwa hiyo tunaombeni sana wadau mbalimbali kuweza kutusaidia nauli ya dada yetu, sister yetu huyo kuja kutoa story. Namba ni 0713212434, hiyo namba yetu ya Tigo, na pia tuna Voda 0756212435. Hizo ndo namba za kuweza kutuchangia pesa kwa ajili ya dada yetu. Jina nitakuja Seif Suleiman au Seif Hamisi Suleiman. Hizo ndo namba za kuchangia na ziko WhatsApp pia, unaweza kutu-DM kwenye WhatsApp tukakuweza kukuunganisha kwenye grupu la WhatsApp pia ili kuweza kufanikisha jambo letu leo dada yetu. Tuendelee TYRESE.
Haya sasa ngoja tuendelee. Umeona sasa? Basi. Kwa sasa pole nikawa naambia umeona sasa wewe uko unasema niende, naambia sasa kende na mzungu wewe. Unaona? Wewe mnabishana, wewe niende, wewe nisiende. Lakini sasa mabumba mimi mwenyewe tu nimeona bwana jiongeze sasa wote siwasikilize. Siendi. Umeona? Wewe usisema niende, wewe nisiende, na mimi sasa wote siwasikilize, mimi sitaki sasa kwenda popote na kwa kampuni tena sitaki. Nime apply sehemu nyingine na nasubiri majibu sehemu nyingine huko. Uchi anarudi sasa ndio jioni. Kwani wewe ulimuuzia nani? Ananiuliza sasa mwanangu. Niliona kuna mshikaji pale ndo ananipa mazingira yale aliyoona kule.
Aliyaona.
Kuna mshikaji mmoja nimekuja ndo nimekutwa nao ile dude, mwanangu sio poa. Ina maana yani kama ungekuja ulipigiwa simu nikamwambia basi mimi nimepigiwa simu nataka eti oh niombe samani bwana ameshapata simu yake na hivyo ndio ungekuja kukumbuka. Si unajua zile bora ulivyocheza. Yaani bora mwanangu anipa big up sana, bora ulivyo bullshit kabisa. Kwa sababu hata kesho ukisema eti ndio, hata kama ndio poa, sikashaipata. Siku yote hata ukisema uende kule, yule bado yuko naye mikononi mwa serikali. So, siku yote tutakuja afu utaulizwa huyu si ndio kakuuzia, ndio hivyo. Utakuja kukumbuka. Achana nao kabisa, usikanyagie pale. Kaambia unaona sasa baridi kwa barafu. Sherehe ikawa inaendelea tena pale. Sasa nasikilizia majibu ya kazi. Tulia siku ya kwanza kama ya tatu hivi. Napigiwa simu sasa.